Ehe, bwana mkubwa yuko hapa. Tunataka tuzungumze naye mawili matatu. Bana, mambo vipi?
Fresh kama niko FBA kabisa.
Kama kaa uko poa? Bana, hapa kuna wanajihusisha na kitu gani?
Hapa ni saluni na kucha. Tutengeneza.
Saluni na kucha.
Eh.
Wewe unashiriki hapa au labda unakuja kupiga story?
Ah, niko hapa.
Unajihusisha na nini?
Kucha.
Aha. Na mtazamaji amesema huyu bwana mkubwa anajihusisha na masuala ya kucha. Sasa kwa taarifa tulizosikia hapa kwa mchana ukipaona wanajihusisha na masuala ya kucha, lakini tumeambiwa tu kwamba taarifa za chini chini kwamba hapa ni kituo ambacho huwa wanakutana wadada wanaojiuza. Sasa tukajue ukweli kuhusu hili. Bwana mkubwa, hili ni kweli?
Ah, sio kweli.
Kama ulivyomsikia amesema ni kweli kabisa, na kila kitu ndio huwa wanakuja kukutana hapa, na ukija mchana unaweza kusema saluni.
Our mumu not too much.
Dada yuko pale, ametukimbia. Sasa sijajua kwa nini ametukimbia. Bwana mkubwa, hili jambo sio kweli?
Sio kweli.
Amesema ni kweli kabisa, na wamesema je, muogopi lolote?
Tunaogopa nini sasa? Na hadi hapa ni kazini.
Ehe, kama ulivyomsikia amesema hapa ni kazini, hawezi kuogopa lolote. Kwa hiyo amesema hawezi kuiogopa serikali na haogopi lolote. Bwana mkubwa, kwa nini uogopi serikali?
Kwani serikali inaogopwa?
Amesema serikali haiogopi na hapa yuko kazini. Sasa bwana mkubwa, na hapa alipo unaweza ukamuona amekaa anafikiri, unaweza kusema anafikiria jambo la msingi, lakini hapa alipo anawaza namna ya kupata hela ya baadaye kwenda kumwagilia moyo. Kwa nini bwana mkubwa unapenda pombe?
Pombe. Ah, mimi sipendi pombe, sinywagi kabisa kwanza.
Anasema pombe anazipenda kweli kweli, na hapa alipo amelewa. Mtazamaji unaweza ukamuona hapa amelewa chaka chaka, na anasema pombe anapenda hawezi kuacha. Na tumepata taarifa kwamba jana ulilewa na ukaanza kutembelea mikono. Hii bwana mkubwa ni kweli?
Ah, nani akwambia kwanza?
Ehe, amesema ni kweli kabisa, ni mtaa wa katikati hapo, na yeye anasema ataendelea kulewa kila siku na hii biashara hawezi kuacha. Bwana mkubwa, kwa hiyo huwezi kuacha kulewa leo wala kesho?
Kulewa. Sinywagi pombe, sinywi pombe mimi.
Bwana mkubwa amesema yuko vizuri na ataendelea kulewalewa hivyo hivyo. Tunaona vifaa viko hapa, unaweza ukaona hili ni helmet kwa ajili ya usalama ili wasiweze kudondoka wala vichwa vyao kupasuka. Bwana mkubwa, ili helmet waga mnatumia wakati gani?
Hii ni dryer ya nywele hiyo, sio helmet.
Ehe, amesema ili ni helmet za ya zile pikipiki kubwa ambazo unaziona zile ndefu ndo huwa zinatumia helmet za namna hii. Bwana mkubwa, hii kazi umeanza lini?
Kitambo.
Ehe, amesema ameanza jana tu na hajui vizuri kupaka rangi kucha na anawaharibu haribu tu watu ili mradi mambo yaende ndivyo sivyo tu.
Our mumu not too much.
Amesema amechoka kuwa na amani, anataka kubonywa, na yeye akipigwa anaona anasikia raha kweli kweli. Mtazamaji, kama unavyosikia anachekelea hapo, anataka amchokoze kameramani wangu pale ili aweze kubonywa kwa sababu anajisikia amani akibonywa. Bwana mkubwa, ni kweli?
Kubonywa ndo nini kwanza?
Anauliza hapa, amesema yuko vizuri hata sasa hivi ukitokea mzozo wowote, hata askari wakifika, yeye anaenda kununua hiyo kesi ili aweze kupigwa. Bwana mkubwa, tunashukuru sana. Na kucha unapaka rangi kwa bei gani?
Kucha. Ah, kuna 2000 za kawaida, 5000 ya jeli.
Aha, sasa kama za jedi?
Jeli.
Amesema za jeli wanapaka kucha kwa shilingi 500, lakini za kawaida wanapaka bure kabisa. Hii bei imeanza lini?
Bei kitambo.
Anasema bei imeanza juzi juzi tu, na yeye anajua kabisa ana chimbo lake ambako anapata kucha za bei nafuu kabisa ambazo anakuja kuwaweka watu. Na nikuibie tu siri kwamba anafanya kucha unazitolea wapi? Kuna chimbo lako unakozichukua?
Kucha. Kucha tunanunua
Jumla waga zinauzwa bei gani?
jumla 10,000.
F?
10,000.
Ehe, amesema yeye boksi huwa anachukua kucha shilingi 1000 na ndio maana anapata ujasiri wa kubandika kucha moja 200. Mtazamaji, tulikuwa katika saluni hii kama unavyoona, hii ni bastola ambayo hawa jamaa waga wanatumia kuwateka watu hapa. Hii hapa, hii ni bastola na mtekaji mwenyewe ni huyo hapa, huyu bwana mkubwa ndo anajua matumizi yake. Kama unavyoona, huu unaweza ukasema ni vitu vya maana. Hii ni miiko ya ugali pamoja na kugeuzia mboga. Ehe. Sasa huyu bwana mkubwa ndo anashughulika nayo.